Leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Ijumaa tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo mnyama Simba sasa, mnyama mkali wa mwituni, anashuka dimbani kule Abidjan kwenye nchi ya Ivory Coast akikaribishwa na ASEC Mimosas, timu ambayo kwenye kundi lao tayari wameshajiwekea mazingira mazuri ya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tayari wana alama 10, wanakwenda kukutana na Simba Sports ambaye ana alama 5 mpaka hivi sasa, akihitaji alama 3 kutoka kwa ASEC Mimosas ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuitafuta robo fainali kwa mnyama. Leo ikiwa tayari maandalizi na kila kitu umekipata vizuri barabara kabisa kupitia Ayoma Media, mwenzetu tayari yupo kule kwa ajili ya kuletea taarifa za mchezo huo. Tuko hapa na Kisugu, shabiki wa Simba, kuzungumza naye namna ambavyo anautizama mchezo huo hapo baadaye na yapi matarajio yake, lakini pia maombi yake kwa nyota wote wa Simba ambao wamesafiri chini ya kocha Benchika. Karibu, mimi ni Zaina Muhammad. Vipi Kisugu?
Safi, mambo vipi?
Safi bwana.
Safi, niko salama, niko na afya njema. Kama ulivyosema, tuko katika tarehe 23 leo, siku ya Ijumaa. Kama ulivyozungumza, tuna mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Naamini haitakuwa mechi nyepesi. Lakini mara nyingi watu wengi wanasema hii mechi inachezwa Ijumaa, lakini sisi watu wanaojumu tunasema hii mechi inachezwa Jumamosi. Naamini kwa sababu tunacheza saa 4 ya usiku, kwa maana saa 1 za kule ambako Ivory Coast, si ndio? Kwa sababu sisi tuko mbele kwa masaa 3 dhidi yao. Kwa hiyo nasema mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu sana. Moja ugumu wa mechi ninachoamini mimi siku zote kama Kisugu, klabu bingwa barani Afrika haijawahi kuwa mechi nyepesi. Wakati mashindano yanaanza, zilianza timu zaidi 64. Mpaka hivi sasa nazungumza na Ayoma TV zimebaki timu 16. Maana yake utaona namna ambavyo timu zilizobaki kuwa ngumu katika haya mashindano. Kwa hiyo naamini mashindano haya asilimia kubwa mtu anapata matokeo nyumbani kwake. Na leo sisi tuko ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini naamini ni mechi ya kimaamuzi ambao wachezaji wa Simba wanajua. Ili Simba iweze kujitengenezea matumaini mazuri kwenye maisha ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake wana ulazima lazima kwamba tupate matokeo mazuri katika hiyo mechi. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo tulivyojipanga mashabiki, namna ambavyo management ilivyojipanga, namna ambavyo technical bench ilivyojipanga, wachezaji wanakwenda kufanya maamuzi mazuri ambayo sisi atatupa furaha kama wana Simba. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini tutapata matokeo mazuri.
Kwako unazungumza ugumu wa mchezo, lakini tayari ASEC wao wakiwa na alama 10 ni kama njia yao haina kona kona wala haina mimi.
ASEC ni timu bora. Ukizungumza katika vita bora katika barani Afrika, ASEC ni timu bora. Na ubora wa ASEC umekwenda kudhihirisha ndio timu pekee katika timu 16 ambazo imezidishia mapema kuqualify kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Tunawaheshimu sana ASEC. Lakini kwa historia za hivi karibuni inaonekana Simba hajawahi kupoteza mechi katika nchi ya Ivory Coast. ASEC sisi alitufunga lakini nje ya Ivory Coast. Nakumbuka mara ya mwisho, kama kumbukumbu zangu zitakaa sawa, tulicheza na Stella Abidjan 1993 tukaenda kupata suluhu kwenye ardhi ya Ivory Coast.
Wanasema ukubwa wa timu unakuja kudhihirishwa kwenye mechi kama hizi za maamuzi, zikiwa zimesalia mechi mbili, kundi linaonekana kuwa gumu, ASEC akiwa ameshafuzu, mnahitaji zile alama 3, mnakwenda kudhihirisha ukubwa wa klabu ya Simba kama walivyosema hapo kwamba Simba sasa hivi ni timu kubwa tayari.
Mwalimu Benchika jana, mimi naamini hata swali lako lilijibu. Alisema anakwenda na surprise kubwa sana ambao hata wana Simba hawajawahi kuiona toka ipende timu yao. Lakini moja ya surprise mimi najua kupata matokeo mazuri. Na ukubwa wa Simba hauji tu katika jina, unakuja kwa vitendo. Pale ambapo na ukubwa wa Simba hauji tu kwenye historia kwa maneno tu. Ukubwa wa Simba unakuja kwenye matukio. Na ukubwa wa timu kama ulivyosema unapatikana katika matukio magumu kama haya. Leo faraja namna gani wana Simba tutakayopata ambapo timu yetu tunaamini inakwenda kutengeneza mazingira ya kufuzu robo finali ikiwa ugenini. Wachezaji wa Simba wajaribu kuangalia kwenye mentality zao. Leo wakaenda kumfunga ASEC Mimosas, mapokezi ya namna gani yanaweza kuwepo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwa maana International Airport. Ukubwa wa Simba unaonekana kwenye matukio makubwa. Na tumeshawahi kupata matokeo nje ya Tanzania katika kipindi kigumu kama hiki. Sisi ndio klabu ya kwanza kutoka Tanzania tuandika historia kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya klabu Sports Villa ile ya Uganda, Vita ya Uganda, sio? Kama tuliweza, kwa nini tunashindwa? Mimi naamini tutakwenda kupambana jasho na damu, watakwenda kupambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha Simba inapata matokeo mazuri na kwenda kujenga ukubwa wa Simba. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ni kupata matokeo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo naamini kwamba tutakwenda kudhihirisha ukubwa wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi atawajalia vijana kuwa na nguvu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri.
Nini hasa unakiona kwenye mchezo wa leo kwa vijana wa Simba ambao umewaombea dua
Mimi naamini kwamba leo wanakwenda kujitoa. Leo wanakwenda kujitoa. Na mara nyingi napenda kusema wachezaji wa Simba kama nilivyosema ndio wamebeba dhamana kubwa ya wana Simba. Benchika amalize vitabu vyote na maneno yote. Tumalize dua zote, mashabiki dua na sala, lakini wanakwenda kufanya maamuzi ni wachezaji wa Simba. Kwa wachezaji wa Simba wajue wamebeba dhamana kubwa ya nani? Ya wana Simba. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona, wachezaji wa Simba wanakwenda kujitoa kuhakikisha Simba inapata matokeo mazuri.
dhidi ya Wydad hapa Benjamin Mkapa? Onana alitupia goli mbili, lakini leo mnamkosa kwenye mchezo huo, lakini pia Ayoub Lakred ambaye alisajiliwa akiwa na ubora wake, lakini pia tunafahamu yupo Tanzania wanaishi Salum Manula. Unaona pengo la watu hawa wawili Ayub pamoja na Onana, japo Manula yupo.
Simba tumesajili wachezaji zaidi ya 28. Wachezaji uliowataja wewe ni watatu tu. Maana yake 28 ukitoa tatu bado 22 wanabaki. Si ndio? Kwa hiyo 25 Simba tuna wachezaji 25 bado wapo. Mimi naamini kukosekana kwa Ayoub Lakred, kukosekana kwa Onana, hii kukosekana kwao hakuja kuja kwa bahati mbaya. Mimi nafikiri mwalimu ana zaidi ya wiki mbili wiki tatu anajua wachezaji hao hatakuwa nao juu ya hiyo mechi. Mimi naamini ni jambo ameshalifanyia kazi, nani anaweza kuchukua nafasi ya Onana na nani anaweza kuchukua nafasi ya Ayoub Lakred. Leo unapozungumzia Ayubu katika eneo ambalo Simba tuko salama, eneo goalkeeping. Tanzania 1 Aishi Manula bado yupo vizuri. Tuna Ali Salim, ukiangalia kwenye record ndio goalkeeper pekee wa Tanzania, goalkeeper kijana mwenye CV kubwa kuliko goalkeeper mwingine yoyote katika nchi katika umri wake. Si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo katika lango Simba bado tuko salama. Lakini mimi naamini hata kukosekana kwa Onana, mwalimu tayari ameshafanyia marekebisho ya mambo, amesharekebisha kwenye kiwanja cha mazoezi. Leo tumebaki kwenye mechi kwenda kutekeleza wajibu wao. Pacome Day nimeiona, lakini pia mbona hujaniuliza mgomo umeusikia?
Nani tena?
Pacome Day so wanatakiwa wapake bleach, sio? Wachezaji wazao wamepaka.
Sio wote.
Wachezaji wazao wamepaka.
Sijaona.
Mchezaji gani mzao amesupport katika lile? Sitaki kusema mengi nikaonekana mimi naingilia mambo ya watu, matokeo yake, hey, mbona useme timu yako? Mimi najibu. Pacome Day imekwenda kugawa watu, imegawa wachezaji. Wachezaji wazao wamegoma, mchezaji gani mzao alopaka ile? Na hii ukitaka kuona sio tu wachezaji, hata mashabiki nao wamegawana mafungu kama dagaa vile. Last born juzi kawaambia ukweli, wamemsanua. Kweli sio kweli? Hawamtaki. Juzi nusu la wamuue Tandale, mtoto wa watu maskini. Kakimbia. Kwa hiyo msije kunichokoza vitu vingine, mimi nikaja kusema nikaonekana mbaya. Na niliwaambia mapema, hii Pacome Day, hii style ambayo mnaifanya, mtakuja kugawa timu. Mwalimu aliiona Gamondi, nyinyi Ayoma mlikuwa mashahidi. Place ya kwanza Baka Day akasema jamani, jambo tulitumie. Leo kuna baadhi ya wachezaji wamegoma na wamesema, na mimi wengine wamenambia tutakwenda kuonyesha kwamba hili jambo tukulipenda kwenye pitch. Nini kinakwenda kutokea kesho? Wameungana wale wale, sijui Diala, sijui na nani, sijui wanajua na wenyewe mpaka paka. Dambe, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nakumbuka miaka 80 kulikuwa mchezaji mmoja anaitwa Bita John. Nafikiri sijui Bita John, sijui Elisha Elia, kitu kama hivi. Yule mchezaji Dar es Salaam Africa wakisafiri na basi, yule bwana alikuwa anapandishwa ndege. Watu wakaona huyu ndio star peke yake, basi kila pasi kipato anapewa yeye. Kila pasi watu wakipata, mbona mnanipa pasi? Naambia wewe ndio mwenye timu yako. Wewe unapanda ndege, sisi tunatembea na magari. Waonyeshe watu kwamba unajua. Kuna muda mnatengeneza mazingira kwenda kuigawa timu. Ukitaka kujua Pacome Day na vichekesho, nenda kamwangalia Ally Kamwe kapaka. Au kama hujamuona mimi muda si mrefu nitamposti kwenye Instagram yangu utaona.
Umeona?
Alafu kaa vizuri, tathmini ile picha iangalie. Alafu utapata jawabu ya Ayoma, mtaniuliza bwana ile picha mtaiona, majawabu mtaipata wenyewe.
Kumbe unafuatilia wanavyopaka bridge.
Ukitaka kumjua adui yako lazima umfuatilie umjue. Na kuna hela watu wamezulumiana.
La gani tena?
Si wamepewa hela bichi 500,000, kuna jamaa akachukua 300,000 kwa wenzake 200,000. Kwani hujui Ayoma? Nyie hamjui?
Hizo unanipa wewe.
Wewe fikira yako kina Daudi Yanga wale, wewe yule Frenki anaweza kutoa hela yake kwenda kununua ile wigi alovaa. Wigi kanunuliwa. Wale akina Daudi hawakutoa hela wao mfukoni. Na niwaambie baadhi ya mashabiki wa Yanga, mimi marafiki zangu, wenzenu wamepewa hela ndio wameenda kupaka bleach. Na kuna mtu ameamua kuipromote saluni ya rafiki yake. Wewe unajua? Kwa nini mnalazimishwa kuweka bleach kwenye saluni moja? Aliweka Ally Kamwe nanyi lazima mkaweke.
Unazo za ndani.
Kwa nini msijue wakati watu wana share zao? Kwenye 500,000 mtu kapeleka 300,000, 200,000 watu wamepiga. Kila kichwa kipaka bleach mzee naye ana posho yake. Hivi vitu watu wanafanya kwa maslahi yao.
Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Kuna muda mwingine tunapokwenda kwenye hizi hamasa, fanyeni research ubora wa hamasa, nani anafanya katika kiwango bora. Kuhamasisha watu si kwenda kuwabadilisha kwenye mazingira yao ya maisha ambayo wanaishi. Sisi nimeeleweka vizuri? Sisi kupitia msemaji wetu hata siku moja hajahamasisha leo tunavaa masuruali, hajahamasisha leo tunakwenda kichwa chini miguu juu, hajahamasisha kubadilisha muonekano wako. Kikubwa tunakutana, tunakwenda kwenye hamasa, tunacheza, tunafurahi, watu wanahamasika. Sio? Leo unakwenda kubadilisha. Kuna mzee mmoja bwana, nimeona hata aibu yule mzee mimi jirani yangu mpaka kope. Kaika bleach kope. Unategemea nini? Niwaambie tu, kuna muda mwingine yawezekana Mungu anataka kukupa neema, lakini kwa mambo unayofanya anabadilisha neema. Na kwa nini? Tuombee dua kesho.
Amna ngapi?
Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu amna leo goli 3 zipo.
Shukrani sana.
Inshallah.